Tumekutana hapa kutoa taarifa muhimu hasa kwa vijana wetu waliomaliza kidato cha sita. Kama mnavyofahamu, serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ilianzisha utaratibu wa kutoa ufadhili kwa wanafunzi waliofanya vizuri sana katika masomo ya science, ili mradi tu wakimaliza form 6 waendelee kusoma masomo kama hayo katika vyuo vikuu. Wizara iliamua kuita ufadhili huo Samia Scholarship. Ninayo furaha kutangaza kwamba kwa mwaka huu bajeti imeturuhusu kutoa ufadhili kwa wanafunzi 1,051. Tulivyoanza, uwezo wetu kwa mkupuo mmoja ulikuwa ni kufadhili wanafunzi 640, 650. Kwa sasa hivi bajeti imeturuhusu idadi ya wanafunzi watakaopata Samia Scholarship wanafika wanafunzi 1,051. Na hawa ni wanafunzi ambao katika matokeo yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani katika tahsusi, yani combination za science, wamefanya vizuri zaidi, yani the top 1,051. Mradi tu tujue kwamba tumetenga idadi maalum kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum waliopata division 1 form 6 wameingizwa, hata kama kuna wengine wamewapita katika performance. Kwa mfano, mwanafunzi mwenye mahitaji maalum aliyepata CCC, maana yake amepata pointi 9, ataingia katika Samia Scholarship, ingawaje kuna mwingine ambaye hana mahitaji maalum anaweza kawa amepata CCB akaachwa. Kwa hiyo kuna wale 1,000 ambao wamefanya vizuri wamepangwa, na 51 wenye mahitaji maalum tumewaweka katika kategoria yake, lakini jumla yake watakuwa wanafunzi 1,051. Masharti yake, kwanza majina haya yote sasa yako kwenye tovuti ya wizara. Kwa kila mwanafunzi aliyefanya masomo ya sayansi high school na matokeo yalitoka tarehe 7 mwezi wa 7, wanaweza kaingia katika tovuti ya wizara kujiona kama uko katika orodha ya wanafunzi wanaostahili kupata Samia Scholarship. Sio waliopata Samia Scholarship, wanaostahili kupata Samia Scholarship. Lakini ili uipate hiyo Samia Scholarship sasa uitumie, inabidi uende katika application uombe kusoma chuo kikuu hapa nchini, usome masomo ya sayansi, usome mambo ya tehama, usome hisabati au uhandisi au elimu tiba. Haya ndio maeneo ambayo ukienda kuyasoma chuo kikuu unaweza sasa ukapewa ufadhili wa Samia Scholarship. Ukitoka nje ya masomo hayo inabidi uende katika taratibu za kawaida za kupata mkopo. Kwa hiyo ndio sharti la pili. La kwanza ni hilo, umefaulu vizuri na jina limeorodheshwa pale, na pale hakuna kuomba kwamba naomba katibu mkuu au waziri ingiza mtoto wangu, kwa sababu matokeo yanafahamika na tunayafahamu. Hata watu waliopata pointi zinazolingana, sisi kwenye baraza la mitihani tunaingia tunaangalia aliyepata 98 amemzidi aliyepata 97. Kwa hiyo tunatumia vigezo hivyo kuhakikisha kwamba tunapata orodha ambayo inatakiwa. Na tovuti, mnaweza mkaingia kwenye tovuti ya bodi ya mikopo vile vile kupata orodha hii. Tovuti ya wizara itakuwa nayo na bodi ya mikopo itakuwa na orodha ya hao wanafunzi wanaotakiwa kwenda. Kwa tungependa sana kuhakikisha kwamba ili uweze kufika kule tufuate hayo maelekezo. Tufuate maelekezo na matangazo, kwa sababu of course kuna watu wanasema nisaidie mwanangu aingie kwenye Samia Scholarship. Hiyo hamna kusaidiwa. Kwenye mtihani matokeo ndio yanaongea. Hakuna unamjua nani, huna haja ya kumjua mtu yeyote. Wewe toka popote ulikotoka, unajiona tu umefanya vizuri, unaweza kaomba kupata masomo hayo. Kwa hiyo narudia tena, katika wanafunzi 1,051 majina yanapatikana katika tovuti ya Wizara ya Elimu na Bodi ya Mikopo. Ujiangalie pale. Katika hao wanafunzi Wako wenye mahitaji maalum wako 50,000, 51 au 51 wenye mahitaji maalum. Wale kigezo chao ni kuwa umesoma combination ya science na umepata division 1. Lakini hao wengine 1000 ni wale walio perform vizuri zaidi kuanzia wa kwanza mpaka 1000, cut off point pale, na bajeti yetu ya mwaka huu itakuwa imeisha kwa ajili ya kwenda kusoma kule. Alafu pili, uombe admission katika chuo kikuu cha hapa nchini, alafu uombe katika yale masomo niliyosema ambayo ni sayansi, tehama, hisabati, uhandisi au elimu tiba. Ukipata kule unaweza ukapata Samia Scholarship. Pamoja na hivyo, katika hawa wanafunzi walioorodheshwa, katika wanafunzi hao 1051 wanaotaka kwenda kusoma nje ya nchi, ufadhili huu sasa hivi utawachukua 50 katika hao kuwapeleka vyuo vikuu vya nje kwenda kusoma masomo ya data science, artificial intelligence na sayansi zenye mwelekeo huo. Yaani swala la data science, Kiswahili chake sijui itakuwa ni sayansi ya takwimu, akili unde na masomo yenye mwelekeo huo, cyber security kwa mfano, computer science vile vile. Wale wote ambao wanataka kwenda kusoma 50, ufadhili huu sasa unaweza ukawapeleka katika kitu tunachokiita Samia Scholarship Extended Data Science Artificial Intelligence Plus, kwamba unaweza ukaongeza field katika hizo. Sasa wanaotaka kwenda kusoma nje katika maeneo hayo, sharti la kwanza uwe katika orodha ya watu ambao wametambuliwa kwamba wanastahili kupata Samia Scholarship. Kama haupo kwenye orodha, usitume maombi. La kwanza hilo, sharti la kwanza. La pili, uwe tayari kuchelewesha kwenda chuo kikuu kwa walau miezi 10, kwa sababu tutakupeleka katika kitu kinachoitwa boot camp, kambi ya maarifa katika chuo kikuu cha Nelson Mandela cha sayansi na teknolojia kilichopo pale Arusha. Tumeshaandaa kambi yetu vizuri, mahali pa kuwaweka na kukaa. Tuna uwezekano wa kuamua kuwa na matriculation, yani entry exam kwa 50. Tuwe na uhakika kabisa kwamba wanaweza kamudu mambo hayo watakapoenda nje. Mpaka sasa hivi wameshaomba wanafunzi 100 takriban, lakini bado dirisha liko wazi, anayetaka kwenda kusoma nje aombe, lakini kwa masharti akienda nje ataenda kusoma mambo ya data science, atasoma mambo ya akili unde na maeneo kama hayo ambayo ni pamoja na cyber security, computer science na kadhalika. Tutawapeleka Marekani, wengine Canada, wengine Uingereza, Afrika ya Kusini na kadhalika. Sasa watakapokaa kule Arusha kwa miezi 10 watafundishwa na kupata cheti cha kimataifa vile vile katika maeneo yanayoendana na kompyuta. Tutawafundisha mambo ya uzalendo vile vile, tutawafundisha baadhi ya vitu muhimu vya namna kuishi katika nchi za nje, soft skills, mambo ambayo ni muhimu sana kwa watoto ambao wametoka mahali popote hapa nchini, wakati mwingine hawana exposure ya kutosha. Na hii Samia Scholarship Extended ni fursa ya watoto wa aina zote wa Tanzania ambao wamefanya vizuri darasani kuweza kwenda kusoma nje. Kwa sasa hivi tumeangalia haraka haraka Watanzania wanaosoma nje wengi wametoka international schools hapa nchini, nalo jambo zuri na tunalitia moyo liendelee. Kwa hiyo shule zetu za international ukiziangalia, wanafunzi wanaomaliza kule wengi wazazi wao wana uwezo, wanawapeleka kwenda kusoma nje kupitia Samia Scholarship Extended. Mtoto wa mkulima, mtoto wa mfugaji, popote alipo hapa Tanzania, kafanya vizuri form 6, kaingia katika orodha ya wanaostahili kupata Samia Scholarship, anataka kwenda kusoma nje, ni fursa hiyo ipo hapo kwa ajili ya kutumiwa na watoto hao wote kwenda kusoma kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu, kwa sababu eneo hili ni muhimu sana. Huko mbele tunakoenda ni uvumbuzi wa teknolojia ambao una fursa kubwa, vile vile unaweza ukatibua mambo mengi sana katika mifumo yetu. Nchi yoyote ambayo inataka kuweza kumudu mabadiliko haya makali ya teknolojia ambayo yanatokea, lazima iwe na wananchi wake wengi wenye taaluma hiyo. Imesoma katika dira Soma katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilipitishwa na mkutano mkuu hivi karibuni, na ni swala muhimu ambalo kila nchi inatakiwa ikimbilie. Kwa hilo ndio tangazo kubwa nitaka niliseme. Wakishamaliza miezi 10 pale bootcamp, tutaanza kuwapeleka nje kwenda kusoma. Na budget tulipitisha bungeni, budget ya bilioni 5, lakini tumeshaanza mazungumzo na Watanzania kwenye diaspora katika maeneo hayo. Fanya juzi tu tushapata scholarship 2 za masters, lakini kuna possibility ya kupata vile vile ruzuku ili hela hizi zitoshe kuwapeleka wote 50 kwenda kusoma. Tunaongea na balozi mbalimbali za nchi nyingine kuhakikisha kwamba tunapata hizi fursa, wanafunzi wote 50 tuna uhakika tutawapeleka nje kwenda kusoma. Pamoja na Samia Scholarship hii na Samia Scholarship Extended, pengine ni vizuri Watanzania wakajua kwamba tulishaanza kupeleka watu nje kusoma mambo ya nuclear ambayo ni muhimu sana kwenye mambo ya afya, mambo ya kilimo na kadhalika. Tayari wanafunzi wa Tanzania 6 wamepata ufadhili wa Samia Scholarship Extended kwenda kusoma masters nje ya nchi. Lakini vile vile katika hizi bilioni 5 ambazo tumezipitisha katika budget, tutasomesha vile vile baadhi ya Watanzania kwenda kusoma masters katika Artificial Intelligence and Related Sciences kwenye Chuo Kikuu cha Nelson Mandela cha Sayansi na Teknolojia hapo Arusha, na wengine tutawapeleka katika Indian Institute of Technology kampasi ya pale Zanzibar. Hizo ndio taarifa ambazo nimependa tuzitoe. Tunaomba mtufikishie kwa umma wa Tanzania, hasa kwa wale wanafunzi waliohitimu kidato cha 6 mwaka huu, hao vijana waliomaliza pamoja na wazazi wao, kuona fursa hii iliyo mbele yao, wajipange vizuri kwa ajili ya kuitumia. Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.